Tu ndugu yangu. Japokuwa ni kazi ambayo haina heshima kikweli, kutokana na mdogo wako amuita kaka, msichana wa miaka 18 amuita odo, amuita nani, sio jua na majina ya heshima kibao, ili mradi upate ile buku tu.
Sema moja mimi naona vipi chambo, unaona kama mimi mwakani hii bodaboda mimi niachane nayo. Ni hata mganga wa kienyeji, yani ni hata mganga, niagize hata watu kuku. Unajua kuna maisha sometime nayo tunakaa tu.
Mganga kweli, mganga kuna kutafutia
Unajua waganga hajawahi kuagiza hata chura huko.
mganga nkuku na michele. Waganga wana akili.
Hajawahi kuagiza tura ni hizi kwamba sijui letu tutazikatakata. Hizo mbahati mbaya sio na nini.
Kuku mchele kaka ndio wako kwenye
Tena mpaka duka pia sokoni mganga atakwambia nunua duka hili.
eh
Kwa babu wali hapa. Chimbo achana naye katakulia.
nenda kwa Wabuali mchele ndio mzuri. Mbeya City imenyooka kaka, haina chuya hiyo kaka.
Huo si mchele kitumbo Ah, boda huko.
Do, kazi kama hiyo.
Ah, wewe ndugu yangu ushapata hata boda utaki hapa.
Eh?
Nasikia siku hizi za yumba umemweka hapa, una baya gani?
Hamna lolote ndugu yangu bwana. Hamna lolote, ni ile swala la riziki.
Mbona kama una njaa leo chambo leo kuzoea chambo, yani chambo kama chambo lemzoea. Yaani kwanza umeegemea hivi, umekula chambo. Inaweza kujala.
Ala. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Sema yeye kwa kweli wewe.
Wajua tumeishi, wajua Mungu kaweka siri moja katika hii dunia, haya matumbo kuacha kuweka viweme kwa kuna heshima kubwa sana. Yaani matumbo angekuwa na viweme ingekuwa hakuna adabu duniani, watu wasingeheshimiana kutokana na kila mtu akikuangalia unaujua ulevi tumboni. Hapa ndio miogo mawili alewa lewa tu kama mahindi hata uchafu na nini.
Yaani kwa hizi pointi zako zilizonazo za imani, ungetakiwa uishi pale Zarau au Tamta.
Eh. Eh.
Kama sio hapo Shams Maarifa.
Eh.
Lakini nashangaa uko hapa Tigo kwa mabuda saa hizi. Kwa makini na mabuda sio akakupatia ukuta.
Chakucha situmii.
Mungu akuepushe.
Allahumma amina.
Kweli. Sasa wewe una mpango gani mwanao akasome boarding au kwenye shughuli za shangazi kaja?
Ah, shule ni shule tu kaka. Kikubwa una play part yako, yaani unajikuna pale panapoweza.
Kwa hata hizi shule za shangazi kaja hizi hazina shida.
Eh? Ah, shule zetu sisi za kina Bitale hawajiwezi. Eh.
Sasa haya kwa huyu sasa hivi tulivyokaa muda wote chambo hata abiria hajaita. Unaangalia hapo kwa mfano tajiri yetu kama unavyojua.
Kama tajiri ategemea apelekewe hesabu leo atapelekewa atagawanya.
Sasa huyo zero utampelekea hiyo ganya au tu atakuelewa. Ndio hapo atakapokuwa nani?
Itabidi aelewe kutokana na hali jinsi ilivyo.
Bwana ni.